Msaada, nikaendea wako sikupata msaada, yeah. Nikashuka kwa bale bamfumu sikupata kitu. Najiuliza niende wapi mie ili nipate basi msaada.
PH. Unajua niko nawe kwenda kwa Mary, lakini nilikuwa napenda kusaidia tena ile hata 1000 francs. Naweka itasaidia kwa mzee Mary hata viazi hivi.
Kwani kujipa moyo. Hakuna kenyewe. Kwa hata kwanza tunaona kusaidiana.
Oh. Asante sana, asante sana.
Sawa, mimi
PH, mimi nawahi. Sivyo? Nawaza kesho ndakia kuangalia tena.
kabisa time nitajitahidi nitafika kule.
Asante sana kaka.
Sawa, msalimie.
Okay, zinafika.
Pamoja.
Okay.
Mama, unajisikia vizuri sasa?
Nashukuru Mungu mwanangu.
Afadhali hivyo mama. Kama vile unaanza jisikia afadhali, ni vizuri sana. Sasa mama, hii mkono imekuwa unatiatia kushavu sio vizuri. Ungekuwa unatoa kwanza mkono kushavu.
Mwanangu, mwanangu, nitafanya aje? Ni maikalio tu, nimeshazoea, haina shida mwanangu.
Usiku wala hata unajitia mawazo. Sisi tuko tunaingia karibu yako juu ya kupunguza mawazo.
Mwanangu, ni kawaida, nimeshavumilia hivyo hivyo.
Ah, mama.
Mwanangu,
Sawa. Sasa mama, hapa mimi sitaka wewe. Kwa hiyo tunatoka na wewe tunaenda kutafuta maviazi. Nishapata 2000 francs. Sasa mama, tutakula viazi.
ndio mwanangu, mwende hivyo hivyo na mwenzio.
Sasa baba atabakia mwenyewe hapa.
Mama sasa kwa sawa.
Sawa, hakuna tatizo.
Okay mama. Mama,
Mwanangu,
mimi najua kama una mawazo mengi sana kuhusu mafuriko. Hasa unawaza sana kuhusu nyumba ambayo ilienda na maji. Na kitu ambacho nakuomba mamangu, acha mawazo. Sio si peke yetu tuliendewa na manyumba, hapana. Mimi kama mwanao mama, nitapiganisha mpaka nirudishe maisha yetu kama kawaida. Sivyo mama?
mwanangu,
Naam.
mimi sina mawazo, ila mawazo ni mengi mwanangu. Mimi ninawaza hizo pesa ambazo zilienda na maji mwanangu, tutazipata vipi?
Mama, kama ni kuhusu pesa, achana na hiyo mawazo.
Mwanangu.
Hii dunia ni mapito. Nitajikaza nifanye juhudi yangu yote. Nitafute pesa zingine na maisha yetu yatarudia kwa kawaida mamangu. Usiwazi sana mama, please. Nina hamu yako sana. Ninapenda nilikuwa nakuona kila mara mama. Nakuomba mamangu, unisikie na unielewe.
Sawa mwanangu, mimi nasikia. Na kuahidi sitawaza tena, ila unisaidie na maji ya kunywa.
Okay mama.
Priska. Kwanza ikiona muda mingi ushakamata hapa. Ya muhimu tumwangalie samaki ya Bamani.
Haijakuwa tatizo.
Aha.
Ni vizuri kwa sababu inakuwa siku kweli toka alitokeaga hospitalini hatujaenda kumtizama. Alafu isitoshe wewe ndio rafiki yake wa sana. Eh? Mimi ni mpenzi wake tu.
Basi hiyo ina shida. Kwa hiyo tuangalie basi kitu gani itawezekana. Kama ni kidogo itakuwa iko juu, yote na mikono wazi.
Ndio inabidi tuchange. Tufanye mchango.
Basi kizami iko na ma $20. Basi na wewe kidogo utakuwa unatuongezea.
Okay. Ni sawa wewe kutoa hiyo rent. Mimi nitatoa hela zenye niko nazo.
Kwa hiyo tugomboe simu basi.
Hakuna tatizo.
Ah, mama.
Mwanangu.
Leo nafurahi sana. Kwanza nilikuwa nataka kumachi kuangalia machi ya Barca na Real. Na ya pili mama. Ule rafiki yangu Patrick alinipatia $10.
Kweli mwanangu?
Ndio mama. Kwanza nilikuwa penda leo kule sombe na wali. Ile kwani kwa makoso. Ndio bana lo ndio niliopanganaje si.
Yeah.
Ya hiyo naipenda sana mama wangu sioni. We, ushamaliza. Wali na sombe, wali. Ah, PH.
Rudi. Wewe.
Karibu.
Ah, Priska. PH.
Za hapa.
PH, kiti hicho wapi?
Ah. Mama.
Baba.
Salama.
Priska karibu.
Salama upo mwanangu?
Tunashukuru Mungu.
Mama, sawa.
Karibu tu. Marhaba, ujambo mama?
Pole.
Asante mwanangu, karibu.
Asante.
Hey.
Priska wewe kabisa, wewe kabisa siku zote wewe.
PH, karibu tena sana rafiki yangu.
Eh? Bwana, nishashukuru wewe.
Mama, hivi unajisikia kuona gisi Priska anafika hapa na PH?
Mwanangu. Ah, mwanangu, sina lolote ila nashukuru tu.
Asante sana mamangu.
Kuna kitu ambacho nilikuwa nasema mama. Ukaribu unazidi kila kitu. Ukiangalia kwanza jinsi ambavyo tulijogeza pembeni na mama ni vizuri sana. Eti ingekuwa hivyo. Yaani walai kama mama sijui wapi tungemkamatia, maana mama alikuwa akiwaza sana nyumba, akiwaza pesa zake, lakini namna tulimkamata tukamvuta hiyo machozi yote, akuwaza wala kusumbuka tena zaidi. Ndio maana kitu ambacho nitakuomba mama, mama usimwache peke yake, wala usimwache ajisikie kama mvivu, mpweke.
Ndio.
Yaani inakubidi kwanza usafi yule mwanaume uwe naye karibu kila wakati.
Kama kawaida. Kama kawaida PH.
Na hapo utamridhisha kweli, utaona tu wewe mwenyewe jinsi mama atakuwa, utakuwa mabadiliko. Sivyo mama?
Ndio mwanangu.
Nashukuru sana PH. Pia nashukuru mpenzi wangu. Sijui niseme nini. Mama.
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 Mama, nini tena?
Oh, okay. Priska, niletee maji.
Leta kwanza maji.
Niletee maji.
Mama.
Mama.
Ya, mwanangu.
Mama, mama. Nini tena mama? Mbona hivi? Mbona ghafla mamangu?
Najihisi vibaya mwanangu.
Mama.
Eh?
PH.
Tena mama. Eh?
PH, nisaidie. Mama.
Mama. Mama. Leta kwanza maji. Mama.
Mama. Mama.
Mama.
Mama. PH. Please.
Mama.
Priska. Hivi PH iko wapi? Tangu alitoka mpaka saizi, tena tu mpaka saizi.
Mimi naona nakawia.
Ah ah. Mamangu. Vipi yale mamangu? Niambie.
Kiana. Kiana. Pole sana.
Eh?
Pole sana. Mama ashafariki dunia.
Nini?
Mama ashafariki dunia.
Ah.
Sawa.
Mama, unaniacha na nani mama? Mama, wapi mama, wapi mama, wapi mama, wapi mama? Mama, nani mimi mama, mama niache na unaniacha mama, mpeke mama, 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 why?
Dunia ni kama changamoto. Niliishi katika familia yangu, tukiishi mimi na mama. Mamangu alinipenda sana na mimi nilimpenda mamangu sana. Ila wakati mafuriko tuliendewa na nyumba, mamangu akabebwa na maji. Nilikia kumpata umeshapita vipindi vingi. Ila nilimshukuru Mungu kwa kuwa nilimkuta mamangu bado mzima, tukakaa naye mpaka hospitalini. Mama alipopata nguvu, nilizidi kumpatia moyo na kumuonesha ni mara ngapi dunia ilivyo. Mamangu tulikuwa naye tukiishi kwa amani na furaha, ila tatizo ambacho kilichomkuta, mawazo ilikuwa nyingi mpaka akafariki. Alipofariki, matatizo kwangu haikuisha, bali ilizidi kuwa na jizaa. Mwili wa mamangu ulikuwa ukibanwa hospitalini. Waganga nao wakasema kama mama amekufa na corona, mwili wa mama siwezi kupata. Waganga, kwa nini kila mtu ambaye akipata magonjwa akifariki, hata kichwa kilikuwa kinamuuma, hata alikuwa anauma tumbo, hata alikuwa na malaria tu ya kawaida, lakini waganga mnakuwa na tabia mbaya sana ya kutangaza magonjwa ambayo isiyokuwa. Na lini Mungu ataacha kuhukumu dunia? Kwa sababu watu wengi wanakuwa waongo, hasa kupitia magonjwa ya coronavirus. Mamangu, nakupenda sana na nina imani popote ulipo mamangu uko fasi salama. Siku ya leo itakuwa kumbukumbu katika miaka yote itakuwa nafika katika maisha yangu. Mamangu, pumzike kwa amani, nakupenda.